Bwana Yesu asifiwe.
Amen mwanangu.
Pastor, mimi ni yule ambao nilikuja nikasema mimi ni lesbianism.
Ile meza ya Bwana iliyopita ukasema wewe uko katika lesbianism.
Yes.
Nikakuombea.
Yes.
Niambie.
Mimi ni lesbianism yangu ilianza tangu nikikuwa class 1.
Ulianza?
Nikiwa class 1.
Hey.
Nilianza kupenda wasichana wenzangu nikiwa class 1.
Ngoja, ngoja. Ngoja, tuna rewind. Ilianza ukiwa class ngapi?
Class 1. Hapo ndo nilianza kupenda wasichana wenzangu. After hiyo meza ya Bwana nikaenda nyumbani. Nikaanza kuchange kwa maana ilikuwa tayari nishaanza kuvaa kama mvulana. Nywele ikakuwa nishakata.
Nakuja huko kwanza. Hii kitu ilikufanya ukachange?
Nikaanza kuvaa kama mvulana.
Ulikuwa unajihisi wewe ni mvulana.
Mpaka nikanyoa.
Ukanyoa kama mvulana.
Nikanyoa.
Huyu unamjua?
Yes, she's my mom.
Anataka kuongea. Nimpe microphone ama umalize kwanza?
Nimalize kwanza.
Haya, malize.
Nikaanza kuchange kuvaa, yani navaa kama mvulana. Kunyoa na nyoa kama mvulana, alafu tukiwa shuleni naanza kushika wasichana wenzangu.
Ukaanza
Kushika wasichana wenzangu.
kuwapenda.
After vile ulisema tukuje pale mbele tuombewe, nikakuja pale mbele nikaombewa. After kuombewa nikarudi shuleni nikaanza kuchange, nikaanza kuvaa kama msichana, kukuwa na feelings kama vile wasichana wenzangu wanapenda. Kwa maana mimi nilikuwa sipendi kama hizi movie za wasichana ambazo wanapenda. Mimi nilikuwa napenda boxing.
Boxing.
Asubuhi mpaka jioni mimi naweza angalia tu boxing na action. Ilikuwa sipendi yani hizi movie kama za wasichana.
Haukupenda vitu vya kisichana
Ilikuwa sipendi.
na haukuwa na hisia yote ya msichana, ulikuwa na hisia za mvulana.
Sikuwa na hisia ya kisichana. Mpaka nikakuwa tayari nisheka nikimaliza shule kwa vile yani wale wazungu wanafanya plastic surgery kwa kama vulana. Ilikuwa tayari nisha make hiyo hope nikikuja kwa kubwa nafanya hiyo plastic surgery na kwa mvulana. Kwa maana ilikuwa ni mtu mmoja aliniambia hivi, hiyo kitu iko ndani yako na haitawahi kutoka. So
Ujipange.
nizoe kuishi nayo.
Alikwambia zoea kuishi naye.
Lakini mwalimu wetu mwingine ndiye akaniambia hiyo labda ni kitu yani ulipewa, nenda ujaribu kwa maombi labda utapona. So nikakuja, nilisikia kwa Milele FM msichana mwingine akisema yake ilianza class 3 mpaka university, lakini alikuwa anaanza kulala na wasichana wenzake. So pia mimi nikashikwa na ile nini, nikakuja kusema, kwa maana nilikuwa naogopa wasichana wenzangu watasema nini kunihusu, how will I feel after hiyo. Nikakuwa tu kama mvulana, kutembea mvulana, kufanya kitu nafanya kama mvulana. Yani sitembei kama vile wasichana wao wanapenda kutembea. Sipendi urembo. Kama Ilikuwa sipendi.
Haukupenda urembo.
Napenda tu yani zile vitu wenye wavulana wanapenda ndio mimi napenda. Shuleni ikakuwa nashika tu wasichana wenzangu, hakuna kitu yenye nafanya cha muhimu.
Na wao hawangekuuliza.
Yani kama vile jokes anaweza kuambia wewe kaka kama uko na hormones za kivulana. Lakini mimi naambia acheni jokes, mimi ni kama msichana. After
Lakini wewe ndio ulikuwa unajua unasumbuka na nini moyoni.
Mimi sikuwahi kumwambia mama kwa maana mimi nilichukulia kama hatanielewa, atasema kama vile movie ndo naangalia ndo ikanifanya nikakuwa hivyo. So mwalimu wetu ndiye akakuja akanipa hope akasema kama nimechagua kwenda kwa Pastor Ezekiel niendelee kwenda, labda nitakuja kupona. Kwa maana mimi nilisikia kwa Milele FM msichana mwingine akisema yake ilianza class 3 na akakuwa mpaka na girlfriend. So mimi pia ilikuwa nataka nikuwe na girlfriend. Ni yani nikikuwa mkubwa nifanye plastic surgery nikuwe kama mvulana alafu tena nioe. Kwa maana nilisikia story nyingine pale Lamu, msichana na msichana walioana. So nikasema Pia mi labda siku moja naweza kuja pia nikaoa.
Sasa ukaanza kufanya research kuhusu hao wengine pia.
Eh.
Lakini after prayers,
After prayers mi nimepona, so nahisi kama msichana sasa.
Hivi sasa unahisi kama msichana.
Eh.
Mtu ampe Yesu makofi mazuri tena. Mama wataka kuongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, mimi alikuwa ananishangaza kwa sababu mimi nilikuwa nasema sasa huyu mtoto ni mtoto aina gani? Ukimnunulia nguo hizi za kisichana hataki. Ukimwambia fanya hivi hataki. Alikuwa na hataki, anataka hizi nguo za kidera kama nguo kubwa, anataka kama nguo inanitosha, anataka avae.
Ukimnunulia nguo ya msichana
Nikamwambia vaa yako, hataki. Tukienda markiti kununua nguo, nitatoka markiti bila hata nguo. Nitatoka markiti hata bila nguo. Atachagua ile ambayo anataka ndiye atachagua. Sasa mimi nikamwambia, nikachukua hii uzi siku moja nikamwombea. Nikamwambia funga hii uzi. Sasa hii uzi nikasema kama ni uzi ile yafanya miujiza pale kwa ile kanisa, nataka hii uzi ifanye miujiza kwa hii mkono ya huyu mtoto. Nikamfungia. Sasa wakati nifungia hiyo hiyo wiki nikaitwa shuleni na mwalimu wao akanielezea. Mimi sikuamini. Alafu baadaye sasa ile tukiongea ongea naye akakuja akaniuliza. Sasa vile niuliza mimi sikujua niuliza nini. Tukakuja kanisani akasikia akaniambia mimi na ile siku aita watu wa hizi majambazi wakuja pale mbele. Yeye pia akaenda. Sasa mimi nilikuwa naenda tu labda ni yule ujambazi anaiba vitu. Mimi nikafanya kusikia pale akisema. Mimi nikamwambia nenda tu utaombewa na utapona. Na saa hizi hata nikitoka kazini napata kwa nyumba. Saa hizi nisipomwambia afanye kitu napata nyumba iko safi, amefanya kila kitu.
Alikuwa afanye vitu vya nyumba.
Afanye na simpati. Nitatoka kazini ili nikuje nisimpigie, ili nikuje kwa nyumba nipate hayuko. Nakuja napata amefunga kifuli, hayuko.
Ulikuwa unaenda?
Nilikuwa na rafiki yangu mwingine ambaye alikuwa ni gays. Yaani yeye pia alikuwa anapenda wavulana.
Sasa mnaenda wapi?
Sasa sisi ilikuwa yani vile mwalimu wetu alitupatia hope tunaweza kupona. Sisi tukaanza kufanya research huko nje ya nchi, kama kulikuwa kuna movie nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Machachari. Kulikuwa kuna mvulana mwingine hapo alikuwa anaitwa Almasi. Aligeuka akakuwa yani msichana. Sisi tukaanza kufanya research vile hao wazungu yani vile yani wanadapt hiyo kitu.
Vile mtu atatoka kuwa msichana awe mvulana.
Sasa sisi tulikuwa tunafanya hiyo research ili pia sisi tukija tukikua pia sisi tunafanya hivyo. Lakini vile tuliletwa maombi.
Leo nimesikia mambo makubwa hata na mimi.
Pastor, pia mimi naomba yani ni hiyo yani nipatie nyota pia mimi nikuwe nikisaidia wenzangu, kwa maana watu wengine pia wanapenda kujiingiza. Yani kama vile unakuta ile boxing, yani kuna zile dawa ambazo mtu anameza alafu tena yani ukishameza we ni msichana lakini unakuwa kama na hisia za kivulana.
Rudia. Katika boxing
Kuna zile tembe ambazo unameza zinakupa nguvu kama yani unakuwa kama mvulana, yani zile nguvu.
Tembe. Ukishameza you think like a man, you behave like a man.
Yani Hata mimi so pia mimi nilikuwa nataka niingie e-boxing.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini sisi pia kama wazazi tunajifunza kitu fulani. Mami naja. Tunajifunza kitu fulani. Sababu unaweza ukapambana na mtoto. We are living in a very unique world. Very funny world. And, na niliwafundisha ile roho iko ndani ya mtu inamfanya ana behave vile unavyo. Sasa umeamini nikisema nguo ya mtu inalingana na roho iliyoko wapi? Ndani yake. Tabia za mtu ni ile roho iko ndani yake. Sasa wewe uko na mtoto unasema umezaa msichana, roho ya mvulana ilimuingia vitu vyote. Lakini ikiwa yule alikombolewa akapata uterus, huyo amekombolewa ako na hisia za kike, hakuna mtu hatafunguliwa.